Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 10 jioni. Ni mtanange ambao umekikutanisha kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutoka katika nchi ya Libya, ambapo mchezo huu mnyama Simba Sports Club anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wakifanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, basi watakuwa wamefanya back to back, kwa sababu msimu uliomalizika wametoka kucheza ligi ya mabingwa na hatimaye katika michuano mingine ya CAF wanakwenda kushiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba wataweka historia ya kushiriki hatua ya makundi mara sita mfululizo. Sasa fahamu katika mchezo huu ambao Simba kwa sasa wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakicheza kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kuanzishwa na mwalimu Fadlu Davids. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kusimama katika milingoti mitatu ni Musa Kamara. Eneo la fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la center back namba 4 yupo Abdulrazak Hamza. Center back namba 4 ni Che Malone Fondoh. Kiungo namba 6 ameaminiwa mchezaji Yusuphkagoma, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na top performance katika mchezo wa kwanza ambao Simba walicheza pale Libya. Eneo la winga namba 7 ni Kibu Dennis Prosper. Hatimaye Kibu Dennis amerejea katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Eneo la kiungo namba 8 Debora Fernandes Mavambo ama Debora wenyewe wanamuita Waswahili. Kwa hiyo ndio hivyo, Mavambo yupo katika kiungo namba 8. Mshambuliaji namba 9 ni Leonel Ateba, huku namba 10 ni Jean Charles Ahoua, huku Joshua Mutale akicheza eneo la winga namba 11, yani anakupiga huku anakufinyia ndani. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Ali Salim Katoro, Kelvin Kijili, Valentino Nouma, Chamou Karaboue, Fabrice Luamba Ngoma, Agustino Kejefa, Awesu Ali Awesu, Steve Mukwala na Edwin Balua. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la mnyama Simba Sports Club ambalo kwa sasa lipo dimbani likipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Like video yetu kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi na kufuzu hatua ya makundi na kuifanya kuwa timu ya pili kufuzu hatua ya makundi mara baada ya Yanga kufuzu hatua ya makundi katika klabu bingwa, huku Simba akienda kutuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika.